Na mama wa Kimasai wakiomba, wakimshukuru Mola kwa zawadi waliopewa ambayo huenda ikawanusuru kutokana na matatizo ya uzazi. Kigari hiki kimetolewa na Daktari Lanoi Parumwat pamoja na wenzake kutoka ng'ambo ili kuwasaidia akina mama wajawazito kwenda kujifungua. Kigari chenyewe ambacho ni cha mfano wa wilbaro na pikipiki kwa pamoja kina uwezo wa kumpeleka mwanamke mmoja kwenye zahanati kwa wakati mmoja.
Wafugaji wanavyoishi kwenye pori, barabara zao si nzuri, na mara mingi unaitwa nyumbani ili ukawasaidie kuwaleta kwenye hospitali. Na miaka 2 sasa tukiangalia, tumeshapoteza wamama wanne na wasichana watatu ambapo walikuwa wanajaribu kujifungua na hawakuweza kufika kwenye hospitali.
Akina mama wa hapa hawajakuwa na njia ya usafiri kwenda katika hospitali ambazo ziko mbali mno na manyata zao. Daktari Lanoi anapanga kutoa vigari 30 kama hivi katika vijiji vingine vilivyoko mbali na vituo vya afya. Vigari hivyo vilevile vitasaidia wahudumu wa afya kuweza kuwatembelea akina mama.
There was a problem in getting from the house to the clinic. And me as a biker, and I like to ride motorcycles, and I was riding around here, and I discovered that we can do something with the boda boda drivers and the bikes to take the women from the house to the clinic. So that's how it all started.
Takwimu kutoka hospitali iliyoko katika eneo hili ni wanawake 20 pekee kati ya wanawake 175 waliokuwa wajawazito waliojifungua katika hospitali katika mwaka 2016 katika kijiji hiki, huku usafiri ukitajwa kama sababu kuu ya wao kujifungulia nyumbani, kando na tamaduni zinazowakataza kwenda hospitalini. Shughuli hiyo ilifanyika katika zahanati ya Pelewa, Kajiado ya Kati. Agnes Penda, KTN News.